Na nipo na moja ya waumini wa dini ya Kiislamu wenye hisia kali kabisa na mapenzi ya nchi yake. Rais wa Mawinga ndo niko naye hapa. Rais, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Habari ya Ijumaa.
Alhamdulillah.
Ijumaa umepata wapi?
Mpata Kichangani kwa shekhe wetu kipenzi chetu Sheikh Walid.
Umepata Kichangani. Na kwa picha ambazo tulizoziona, mimi sikuwepo Kichangani, ila kwa picha ambazo tulizoziona zilizokuwa zimetapakaa ni kwamba msikiti umetapika. Msikiti umejaa na haikuwa kawaida.
Kiukweli hajawahi kutokea. Haijawahi kutokea, na asilimia kubwa vijana tumejitokeza kwa wingi sana. Lengo la kujitokeza kwetu tukafariji shekhe wetu, shekhe wa mkoa kipenzi chetu, lakini kwa bahati mbaya au mzuri hatujakuwa naye kusema kweli. Sheikh Walid hajakuwepo, lakini kwa sisi tuliojitokeza, lengo tulitegemea shekhe tumuone, angalau tupate baraka ya mkono wake na dua zake.
Hakuwepo leo. Ndio, lakini inaonekana kuwa bado watu wanaendelea kutokubali, wanaendelea na ile kauli mbiu yao. Wengine wanasema kuwa tunaandamana ili mradi shekhe aweze kurudi au apate nafasi yoyote. Hili swala kwa siku ya leo limeonekana pale kwa aina gani? Kwa maana ya hisia za watu zimeonekana vipi? Kwa maana ya wewe ulikuwepo pale katika msikiti ule wa Kichangani.
Unajua sisi katika dini yetu ya Uislamu ili jambo ni kama la kwanza kutokea. Kwa hiyo limetushangaza watu wengi sana na limewavuruga watu wengi sana, kina mama, kina baba, watu walika katikati, vijana, mpaka watoto hawajui chochote wengine, lakini walivyosikia Sheikh Walid ametolewa, kila mmoja analia kwa kilio cha staili yake.
Ndio.
Wallahi, Mwenyezi Mungu amweke shekhe wetu.
Inshallah, amin. Lakini leo tumeona pia mitandaoni pakichafuka, miamba miwili, magwiji wawili, Ustaz Juma na Musoma pamoja na Mwaipopo, kila mtu akiongea kwa hisia yake. Mwaipopo pia amezungumzia kwa hisia zake alipokuwa anazungumzia yeye, akiwaambia kwa baadhi ya mashabiki, baadhi ya waumini mbalimbali kwa wazoee tu hii hali kwa sababu ni kawaida na hawezi kukaa milele huyo ambayo watu wanamtaka. Lakini Ustaz Juma na Musoma yeye ameenda mbali kutaja kabisa kwamba tatizo halikuanzia kwa mwanamke, kuna mtu nyuma ndo anamremote huyo mwanamke. Hili jambo wewe kama rais wa Mawinga nadhani umeliona, na lipi neno lako?
Ustaz Juma na Musoma, nianze na Ustaz Juma na Musoma, amezungumza kwa vile anavyojua yeye, lakini hajazungumza kwa taarifa kutoka BAKWATA. Ndio maana mwanzo tukasema BAKWATA ina watu, BAKWATA ina wakuu wa itifaki, BAKWATA ina watu wa nafasi mbalimbali, waje watuambie wapi alipokosea shekhe na sababu gani hiyo sababu cha atoke. Lakini leo atakuja Shekhe Juma na Musoma, sijui Ustaz Juma na Musoma atasema sijui chanzo uchaguzi, pia hana uhakika na anaolisema. Atazungumza kwa vile anavyofahamu yeye. Kwa hiyo tusizungumze vitu kwa kutafuta kiki, tusizungumze vitu kwa sababu tuangaliwe, tusizungumze vitu kwa sababu tupate watu. Tuzungumze vitu vya uhalisia. Unajua hili jambo ni jambo la kitaifa.
Kweli.
Sheikh Walid ni shekhe wa kitaifa, kama watu walikuwa wajui sasa. Sheikh Walid ni shekhe wa kitaifa na hili jambo ni la kitaifa, si jambo la mtu anatoka tu na miemko yake akaja kusema Sheikh Walid sijui katolewa kwa sababu sijui kuna uchaguzi, si kwa sababu kuna nini. Kitu kilichosambaa ni picha ya mwanamama. Na ndio 100% watu wanajua shekhe ametolewa kwa sababu ile picha ya mwanamama. Sasa hivi kila mtu akija atasema lake, lakini tunawaomba viongozi wa BAKWATA watuweke wazi.
Kwa hiyo Ustaz Juma na Musoma kusema kuwa Mufti alikuwa hajui chochote, kwanza alikuwa nje ya nchi, hakujua chochote kinachoendelea. Hili hajaagizwa na mtu yote. Nikasema kutokana na hisia zake mwenyewe tu.
Amesema kutoka na hisia zake, hawezi kutuma. Mufti anamtuma yule kama nani? Mfano Juma na Musoma anatumwa na mufti kama nani? Juma na Musoma mjumbe baraza la maulama ana nafasi gani BAKWATA?
Sina taarifa naye.
Kwa hiyo anasema kwa mihimko yake, hasemi kwa sababu ameagizwa na BAKWATA. Kwa hiyo yeye kakaa kafikiria, kaona na mimi niseme langu ili nitizamwe. Unajua hii kusema sema hii, kuna watu fikra zao wanajitengenezea bali wanaharibu.
Na sio kila mtu aseme, na sio kila kitu kisemwe. Hebu tujaribu kuangalia Waislamu wakoje, wamelipokeaje. Leo ukiposti picha ya Sheikh Walidi tu, angalia comment unazozipata, unajifunza kitu. Chukua picha ya Sheikh Walidi hata wewe posti, andika tu pole.
Na tumeona mzee wa upako pia ni Mkristo, lakini pia ni mchungaji, lakini pia ni kiongozi wa dini mkubwa, akiongea kwa hisia zake, yeye akiwa upande zaidi wa Sheikh Walidi, kuonesha kama bado ana uhitaji ule uongozi wake, bado anaona kama hili jambo halijakaa sawa. Hili linakupa picha gani kuona paka Wakristo, watu wa upande wa pili, wakiwa wanaliongelea zaidi jambo la Sheikh Walidi, lakini kwa wema na si kwa ubaya?
Kuna mtu mmoja alizungumza kuna jambo hili la Sheikh Walidi, akasema Sheikh Walidi anazungumziwa paka na watu wa ovyo, wakina Juma Lokole, kataja paka majina kabisa, kina Juma Lokole, wasanii.
Subhanallah. Na kamwe
Yeye fikra yake anasema watu wa ovyo, lakini mimi siwezi kuwasema watu ni watu wa ovyo, hapana. Wanazungumza kutokana na ukweli walisia, na hakuna mwanadamu aliyekamilika. Ndio maana tukaambiwa tuombe mwisho mwema. Leo unamuita Juma Lokole mtu wa ovyo, lakini huyo unamuita unasema Juma Lokole mtu wa ovyo, ni tunamuona anajitokeza kwenye mambo ya dini, analisha mayatima, tunamuona anafanya vitu vizuri. Lakini wewe tayari watu wa hukumu uko duniani hapa hapa unasema yule ni mtu wa ovyo, wasanii ni watu wa ovyo. Watu wameguswa na jambo la kutolewa Sheikh Walid. Waacheni watu, tusiwavuruge hisia zao, tusiwachanganye watu na mapenzi waliokuwa kwa shekhe wao. Sheikh Walid ni kipenzi cha watu, kila mmoja anamkubali Sheikh Walid, kila mmoja kaumia na Sheikh Walid. Kwa hiyo la msingi ni BAKWATA ijitafakari, BAKWATA ijiulize, BAKWATA ikae vizuri, itafakari hasa nini tunawapelekea Waislamu.
watu wasipeleke
Wasikae tu watu 10, 15 wakaamua tu kwa faida yao, sio faida ya Waislamu. Maana asilimia ya watu wa BAKWATA sio faida ya BAKWATA, si faida ya Waislamu, ni faida ya wao na kitengo chao, ni watu wachache tu hawa. Kwa hiyo wabadilike, waangalie watu wanayetuletea sisi ndo Waislamu wenyewe. Akazungumze nani? Nani wa kwenda kuhoji? Kwa hiyo sisi ndo Waislamu tuna haki ya kuuliza chochote.
kwa Mawinga. Unatamani kauli ya Mufti na sio ya Mwaipopo.
Tunachotaka sisi ni kauli ya mufti azungumze. Siwezi kumwamrisha, sina makamu hayo, lakini mufti wa Tanzania watu wote wanamsikiliza yeye. Vijana tumekaa tunamsubiri mufti azungumze. Mbona mufti asemi chochote? Yeye ndo rais wetu Waislamu, anapaswa aje aseme kuna 1 2 3 1 2 3. Lakini leo mufti hayuko mbali, yupo Tanga, na kila mmoja anajua mufti yuko Tanga. Aje atuambie baraza limemsimamisha shekhe kwa 1 2 3, sio kwa maneno ya watu ya Juma na Musoma. Juma na Musoma nani?
Kwa jua na Musoma kuna kina Mwaipopo ambao sasa hivi ndio huwa wanasikilizwa sana.
Mwaipopo nani? Mwaipopo nani? Mwaipopo yule, Mwaipopo ni mtu wa tamaa tu. Mwaipopo anaweza akaingizwa mzigo hata mufti mwenyewe akamtukana.
Ah, bwana
Kweli nakwambia.
kwa Mwaipopo anaweza
Mimi Mwaipopo sijui, Mwaipopo sasa nashindwa kumuona Mwaipopo, kumjua labda mhadhiri au shekhe au kumjua Mwaipopo ni yani zehebu gani, sijashindwa kumuelewa. Hata zile hotuba zake anazozungumza atashindwa kumuelewa.
Sheikh Mwaipopo.
Sijui, maana sasa hivi kila mtu mtandaoni umo shekhe tu, kila mtu shekhe tu, kila mtu shekhe tu. Mimi sijui kama kuna shekhe Mwaipopo. Mimi namuona mtu mtu tu.
Kwa hiyo rai yako kubwa kabisa, Mufti atoe neno.
Rai yangu kubwa, sisi kama vijana tunakuomba Mheshimiwa Mufti, tuweke wazi. Mpaka sasa hivi bado tuna majozi yetu kwenye mioyo yetu. Tuna misumari imechomelewa kwenye mioyo yetu. Tuweke wazi. Sheikh Walidi, kipi kilichomtoa Sheikh Walidi? Kama mwanamama tujue, manake ndo picha imesambaa mtandaoni mpaka sasa hivi. Ni mwanamama, inasemekana alikuwa mkewe. Lakini kama sababu ni hiyo, Sheikh Walidi alikuwa imamu tu kabla mjampa nafasi yenu. Huyu mwanamama alikuwepo hajakuwepo?
Na unamaanisha kwamba hiyo haikuwa sababu nzito ya
Manake sio sababu mzito. Basi kama sababu ni hiyo, pale BAKWATA hakuna busara, watu wa busara pale hakuna. Hakuna watu wa hikma. Ndio mafunzo watufundisha Mtume Muhammad.
kama sababu ni hiyo, basi busara pale haijatumika.
Kama sababu ni hiyo, busara hakuna BAKWATA. Na kitatutia mashaka chombo chetu wenyewe, lakini kitatutia mashaka, tutakuwa na wasiwasi nacho sasa.
So,
Tutakuwa na wasiwasi na chombo chetu.
Maana siku ya jana tumemwona Sheikh Walidi alijitokeza mbele ya hadhara pale Magomeni kwa Zito, tumeona watu wapokuwa wanamlaki watu.
Nilikuwepo, nimeona mapokezi ya Sheikh Walidi mpaka anawaambia watu kaeni chini, watu hawakubali kukaa chini.
Ndio. Mapokezi yalikuwa makubwa. Ndio. Hii inaleta
Yaani nataka niwaambie kitu kimoja, BAKWATA ni mikono, Sheikh Walidi ni mafuriko.
ndio.
Hauwezi kuzuia mafuriko kwa mkono.
Subhanallah.
Wallahi nakwambia, hauwezi kuzuia mafuriko kwa mikono.
Hawezi kuzuia.
BAKWATA ni mikono, Sheikh Walidi ni mafuriko. Kwa hiyo hawawezi kuzuia mafuriko kwa mikono.
Mimi nadhani tuko mwenye hapa.
Shukran.
Au una lolote?
Imefika hiyo.
Nikushukuru sana.
Asante.